Unapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu unayempenda na hautamani kumpoteza katika maisha yako, ni jambo linaloumiza pale unapompigia simu alafu akawa hapokei simu zako. Ninaamini unatamani angekuwa anapokea simu zako kama ambavyo wewe unapokea simu zake. Katika somo letu la leo nitakwenda kukuambia dawa ya mpenzi ambaye hataki kupokea simu zako. Kabla sijafika mbali, naomba nizungumze haya. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo ambayo unatakiwa kuyafanya unapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mpenzi ambaye ameacha kupokea simu zako. Jambo la kwanza, unatakiwa kuacha kumpigia simu ikiwa ni pamoja na kumtumia meseji. Unapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu unayempenda na hautamani kumpoteza katika maisha yako, kwa sababu ya upendo unaomuonesha, anaweza akajisahau na asione umuhimu wako tena katika maisha yake, jambo ambalo likampelekea aache kupokea simu zako pamoja na kujibu meseji zako. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili kumfanya mtu ambaye upo naye katika mahusiano ajue umuhimu wako katika maisha yake ni kuacha kumpigia simu ikiwa ni pamoja na kumtumia meseji. Kitendo cha kuacha kumpigia simu na kumtumia meseji kitamfanya ahisi mabadiliko katika mahusiano yenu, kitu ambacho kitafanya aanze kuona umuhimu wako katika maisha yake, kwa sababu wakati mwingine ukimuonesha upendo mkubwa mtu uliyekuwa naye katika mahusiano, anaweza akadhani wewe unamhitaji kuliko yeye anavyokuhitaji, lakini kitendo cha kusitisha mawasiliano naye kitamfanya akae chini aanze kukumbuka mazuri yako, atajiuliza mara mbili, na kwa sababu hiyo anaweza akarudi nyuma akaanza kukupigia simu yeye mwenyewe. Jambo ambalo unatakiwa kuliepuka katika mahusiano, unapogundua mpenzi wako ameacha kupokea simu zako, acha kumpigia simu mara kwa mara, kwa sababu kitendo cha kuendelea kumpigia simu mara kwa mara kitamfanya akuone wewe ni kero katika maisha yake. Badala yake, sitisha mawasiliano naye. Ni kitendo ambacho kitamfanya akae chini na kutafakari mara mbili, na mwisho wa siku atakutafuta yeye mwenyewe. Jambo namba 2, anza kutuma picha katika mitandao mbalimbali ya kijamii zinazokuonesha ukiwa umependeza na mwenye furaha. Tafiti mbalimbali za masuala ya mahusiano zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya binadamu wanapohisi kupendwa na binadamu wengine katika kiwango ambacho hawawezi kuachwa, huwa wanafanya wanavyotaka kwa binadamu wanaowapenda, kwa sababu wanaamini wanapendwa na watu ambao hawana uwezo wa kuwaacha. Jambo mojawapo ambalo watu hawa hulifanya ni kupokea simu kama wanavyotaka, ama wakati mwingine hawapokei kabisa simu, na muda mwingi hawana muda wa kujibu meseji za watu wanaowapenda, kwa sababu wanaamini hata wakifanya hivyo hawawezi kuachwa, kwa sababu wanahakika wameiteka mioyo ya watu hao. Kwa sababu hiyo, mtu uliyekuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi anaweza akahisi wewe unamhitaji katika maisha yako kuliko yeye anavyokuhitaji katika maisha yake. Kwa sababu ya imani hiyo, akajikuta anakuendesha kama anavyotaka, ikiwa ni pamoja na kuacha kupokea simu zako wala kujibu meseji ambazo unamtumia. Jambo ambalo amelisahau ni kuwa hata yeye anakuhitaji katika maisha yake. Anashindwa kutambua umuhimu wako ni kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye unamuonesha upendo kila wakati, lakini wakati utakapopotea katika maisha yake ndipo atakapojua wewe ni wa muhimu kiasi gani katika maisha yake. Na jambo ambalo unatakiwa kulifanya baada ya kuacha kumpigia simu pamoja na kumtumia meseji, anza kuposti picha mbalimbali ambazo zinakuonesha ukiwa umependeza.
Huku ukiwa mwenye furaha. Kitendo cha kuonekana hauna huzuni katika uso wako wala hauonekani kuwa mtu mwenye msongo wa mawazo, kitendo hiki kitavunja imani ya mtu uliyekuwa naye katika mahusiano ya kuwa hauwezi kuishi bila yeye, kwa sababu yawezekana katika kipindi chote cha maisha yake, kwa sababu ya upendo uliokuwa ukimuonesha, simu nyingi ambazo ulikuwa unampigia, meseji nyingi ambazo ulikuwa unamtumia, alijiaminisha kuwa wewe ni mtu ambaye hauwezi kuishi bila yeye, na hata baada ya kuacha kuwasiliana naye, yawezekana aliamini labda utakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo, lakini atakapogundua bado una furaha katika uso wako na bado hauonekani mwenye msongo wa mawazo, atakaa chini na kugundua kuwa kumbe unaweza kuishi bila yeye, na atakuwa na hofu ya kukupoteza katika maisha yake. Hivyo basi kuna uwezekano mtu uliyekuwa naye katika mahusiano akajirudi na kuanza kukupigia simu, na hii inaweza ikawa ni namna mojawapo ya kumfanya mtu uliyekuwa naye katika mahusiano ajirekebishe na kugundua kila mmoja anamhitaji mwenzie katika maisha yake. Jambo namba 3, adimika. Hakikisha unakuwa ni mtu ambaye haukutani naye kiurahisi. Wakati mwingine unapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi, umuhimu wako unaweza usionekane kwa sababu mtu uliyekuwa naye katika mahusiano anakuona kila wakati anapotamani kukuona. Anapobadilika na kuacha kupokea simu zako wala kujibu meseji zako, alafu na wewe ukafanya maamuzi ya kuacha kumpigia simu wala kumtumia meseji, alafu baada ya hapo ukawa ni mtu ambaye unatuma picha katika mitandao mbalimbali zikikuonesha una furaha tena uliyependeza, alafu ukaadimika. Jambo hili litampa maswali mengi mtu uliyekuwa naye katika mahusiano, kwa sababu atapata nafasi ya kujua umuhimu wako, kwani huu ni wakati ambao atakukumbuka. Alikuwa amezoea kuona kila wakati unampigia simu na hapokei simu zako. Alikuwa amezoea kuona kila wakati unamtumia message ukimuuliza ni kwa nini hapokei simu zako, lakini akawa anapuuza. Lakini kwa sasa haoni simu zako wala meseji zako. Anachokiona ni picha ambazo zinakuonesha ukiwa mwenye furaha na uliyependeza kweli kweli. Ni wazi huu ni wakati ambao mpenzi wako atafahamu una umuhimu gani katika maisha yake, na atajishusha kwa mara nyingine na kukuomba radhi, na atajirekebisha na kuwa kama zamani, kwa sababu hapa atakuwa ameshajua nyote mnahitajiana katika maisha yenu kwa sababu mnapendana. Jambo namba 4, unapokutana naye zungumza naye kidogo, kisha jifanye uko bize na uondoke. Baada ya yeye kuacha kupokea simu zako wala kujibu meseji mbalimbali ambazo unamtumia, alafu na wewe ukafanya maamuzi ya kuacha kumpigia simu wala kumtumia meseji, na baadaye ukaadimika, na kisha ukawa ni mtu ambaye hauoneshi kuumia wala kuwa na msongo wa mawazo kwa kutokuwasiliana naye, alafu baada ya hapo ukakutana naye ukajifanya uko bize, jambo ambalo unatakiwa kulijua hapa utakuwa umempiga kisaikolojia, kwa sababu ya uwezekana akawa ameanza kutafuta nafasi ya kurudi katika moyo wako kama zamani, kwani huenda alikuwa anakuumiza kwa sababu hakujua ni kwa kiasi gani anakuhitaji katika maisha yake. Aliamini hauwezi kuishi bila yeye kwa sababu alihisi yeye ni kila kitu katika maisha yako, lakini kwa sababu ameona umeweza kufanya yote hayo, huu ni wakati ambao kama kweli anakupenda na bado anakuhitaji katika maisha yake, atajirekebisha na kukuomba radhi kwa yote ambayo alikuwa anakufanyia, na kuanzia hapo mpenzi wako atarudi kuwa kama zamani. Ataanza kujibu meseji ambazo unamtumia, ataanza kupokea simu zako, na yeye atakuwa anakutumia meseji na kukupigia simu kila wakati. Mimi kwa leo naomba niishie hapo, nahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema mimi hapa nakupenda sana sana zaidi ya sana. Nikutakie wakati mwema.